Mwezi uliopita ulikuwa ni mwezi wa kupinga matumizi ya madawa ya kulevya. Leo tunaye ndugu yetu ambaye ni miongoni mwa wachechemuzi wanaopinga matumizi ya madawa ya kulevya nchini. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, asante sana.
Yes, kwa niaba ya mtazamaji jitambulishe.
Kwa majina naitwa Sura Nyembo, ni mkurugenzi mtendaji wa Drug Abuse Prevention Organization DAPO, na ni asasi ya kiraia ambayo inahusika na huduma za utoaji wa elimu juu ya athari zote zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia tuna nyumba ya upataji nafuu ambayo ni Sober House. Inashughulika na huduma za utengemao kwa waraibu wa dawa za kulevya.
Asante sana ndugu Nyembo kwa namna kubwa mmekuwa ni miongoni mwa wapambanaji wanaohakikisha matumizi ya dawa ya kulevya yanapungua nchini. Unafikiri kwa uzoefu wako nini ambacho kinapelekea kwa vijana hasa kujikita ama kuingia katika matumizi ya madawa ya kulevya?
Sababu ziko nyingi, lakini naomba niziweke katika makundi matatu.
Ndio.
Sababu ya kwanza ni sababu ya kisaikolojia. Napoingia katika sababu ya kisaikolojia, katika namna ya malezi. Vijana au watoto wanapokuwa wapo katika mabadiliko rika, mara nyingi unajua katika namna ya malezi, let's say kama mzazi anakuwa anatumia dawa za kulevya, ni rahisi mtoto kuweza kuwa anaona na kuona kwamba ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mtoto huyu mara nyingi ni rahisi kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia katika sababu hiyo ya kisaikolojia inaweza ikawa ni ukosefu wa elimu. Ukosefu wa elimu inaweza ikamsababisha mtu kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya pasipo kuweza kufahamu kwamba zile dawa za kulevya zitamwathiri kiasi gani. Kwa hiyo sababu ya kwanza inaweza ikawa ni sababu ya kisaikolojia. Lakini katika kundi la pili naweza nikasema ni sababu ya kibaiolojia. Ni kwa sababu kuna wazazi ambao ni waraibu. Mara nyingi wanapoweza kupata mtoto anaweza akarithi vinasaba vya uraibu. Lakini pia kuna wale ambao wanakuwa na magonjwa sugu, wanakuwa na hali za kuweza kujikatia tamaa. Ni rahisi wengi wao hujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Lakini sababu ya tatu ni sababu ya kijamii. Mara nyingi katika zile changamoto ambazo mwanadamu wa kawaida anaweza akakutana nazo kila siku. Let's say mtu umekutwa na jambo ambao ukashindwa kuweza kulikabili au ukashindwa kuweza kulitafutia namna sahihi katika kuweza kulitafutia suluhisho, unakujiwa na hali fulani za msongo wa mawazo au vichochezi vya msongo wa mawazo vinaweza vikasababisha mtu kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia makundirika, wale watu ambao unakuwa unafungamana nao au wale watu ambao unakuwa unawaweka ndani ya fensi yako, inaweza ikawa chachu ya vijana wengi kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo sababu ziko nyingi sana, lakini naomba niziweke katika makundi matatu: kisaikolojia, kibaiolojia na kijamii.
Okay, asante. Kwa Mtanzania sasa amepata faida ni kwa namna gani sababu hizo tatu ziko wazi. Hivi karibuni mwisho wa mwezi uliopita kulikuwa na siku maalum ya kupinga matumizi ya madawa ya kulevya kitaifa ilifanyika katika mji wa serikali Dodoma. Mlitoka na njia gani anuai za kusaidia kutokomeza kabisa matumizi ya madawa ya kulevya hapa nchini?
Kuna njia nne ambazo tunasema kuna mihimili minne ambayo mamlaka yetu ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inaweza kuweza kutumia au taifa letu inaweza kuweza kutumia katika namna ya kuweza kuhakikisha hili tatizo la dawa za kulevya linaondoka kabisa. Muhimili wa kwanza unakuwa ni supply reduction. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inashirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha hizi dawa za kulevya zinashindwa kuweza kuingia nchini, lakini pia wanazuia namna ya hizi dawa kuweza kusambazwa, kwa sababu tunaona moja ya sababu ya watu kuweza kutumia dawa za kulevya ni upatikanaji wa bidhaa hiyo. Kama bidhaa inakuwa haipatikani, ni ngumu kuweza kupata watumiaji. Kwa hiyo mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kupitia muhimili wake wa supply reduction wanazuia usambazaji wa hizi dawa za kulevya. Lakini pia muhimili wa pili ni demand reduction. Demand reduction ni kuweza kupunguza uhitaji. Kwa hiyo mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inashirikiana na asasi za kiraia Ili kuweza kutoa elimu katika jamii, jamii iweze kuelewa athari zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya, inaweza ikawa ni sehemu ya watu kuweza kupunguza uhitaji. Lakini muhimili wa tatu ni harm reduction. Kwa hawa ambao tayari wameshakuwa waraibu wa dawa za kulevya, ni kuweza kuwachukua na kuweza kuwapeleka katika matibabu. Leo tuna hizi nyumba za upataji nafuu ambazo ni sober house, tuna zile mati clinic, lakini tuna vitengo vya afya ya akili, na tiba hizi za aina tatu zote zinaonyesha zimeleta ufaulu mkubwa katika namna ya kuweza kuwasaidia waraibu wa dawa za kulevya kuweza kutengemaa. Na leo tunaona kuna watu wengi ambao walikuwa ni waraibu wa dawa za kulevya na leo wamekuwa ni wanachama wazalishaji katika jamii. Lakini pia muhimili wa nne ni ile cooperation, ushirikiano au mahusiano ya kikanda, ushirikiano wa kikanda, lakini pia mahusiano ya nchi na nchi, lakini pia mahusiano baina ya mamlaka yetu ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kuweza kushirikiana vyema na hizi asasi za kiraia. Mfano wake kwa sisi wenye nyumba za upataji nafuu, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya huwa inatoa kibali cha uanzishwaji wa huduma zetu na uendelezwaji wa huduma zetu. Kwa hiyo tunashirikiana vyema na mamlaka yetu ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kuhakikisha Tanzania inakuwa salama, kuhakikisha Tanzania inakuwa pasipo watumiaji wa dawa za kulevya, lakini kuhakikisha Tanzania inakuwa bila wauzaji wa dawa za kulevya.
Okay, asante sana. Tunapoelekea kutamatisha, ndugu Nyembo, ni kwamba miongoni mwa watu ambao wanawania tuzo juu ya kupinga matumizi ya dawa ya kulevya, kwa uchache Mtanzania anaweza kukupigia kura vipi na anapataje uwezo wa kukupigia kura?
Mimi kama Sura Nyembo nawania tuzo ya ni East African Business and Investment Expo 2025 katika kategori ya Health in Community Impact. Kwa hiyo namna ya kuweza kunipigia kura, unaweza ukaingia katika akaunti yetu ya Instagram ambayo ni dapo_organization. Nenda katika bio pale, gusa zile link mbili ambazo zipo katika bio. Link ya kwanza ukiigusa itakupeleka katika Google Form ambao unaweza ukaweza kuvote pale kupitia jina langu Sura Nyembo, na chini unaweza ukasubmit. Lakini link ya pili itakupeleka Instagram. Weka like yako, utakuwa umenipa motisha mimi Sura Nyembo ambaye ni mtoa huduma ambaye ni Mtanzania pia, nimejidhatiti katika namna ya kuweza kuhakikisha vijana wenzangu wanakuwa wako salama pasipo matumizi ya dawa za kulevya, lakini kwa wale ambao tayari wameshajiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya na mchango mkubwa katika namna ya kuweza kuwarudisha na kuweza kuwa wanachama wazalishaji katika jamii.
Okay, asante sana Sura Nyembo, tuko pamoja na wewe, lakini kwa sasa tuungane naye Adam moja kwa moja katika michezo. Nini ambacho umetuandalia, Adam?
Naam, taarifa kubwa ni kuhusiana na kifo cha Diogo Jota ambacho kimechukua nafasi kubwa kwa siku hii hapa leo.
Ndio.
Poa Mala, asante sana. Moja kwa moja tunakwenda kuanza kuzitazama taarifa za kimichezo tukianzia jijini Dar es Salaam ambapo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na